Sana wadugu na wadada na wasalimu popote muko katika manyumbani kwenu. Ni matumaini yangu ya kwamba wakati huu wa hatari nyingi Mungu ameweka salama katika Yesu Kristo. Wakati tunasherekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hata ingawa hakuna kutembea kwengi, hakuna sherehe nyingi, hakuna mapochopocho, tunaweza furahia habari ya wokovu wa Yesu, kwa maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17 ya kwamba ufalme wa Mungu si kula si kunywa, lakini ni amani na furaha na haki katika Yesu Kristo. Habari ya msalaba ni habari ya wokovu, na habari ya wokovu ni habari ya ukombozi, na habari ya ukombozi ni habari njema. Hata ingawa katika dunia hatusikii habari njema, tunasikia vile watu wanakufa, vile watu wamegojeka, vile iko na shida nyingi sana. Tunajua katika neno la Mungu, kwa sababu ya msalaba wa Yesu kuko na habari njema, kwa sababu Yesu alikufa na hiyo ndiyo habari njema. Katika kitabu cha Wagalatia 3:13 na 14, Biblia yasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Abrahamu ipate kuwafikia watu mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani wapate kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Habari ya msalaba ni habari ya wokovu, ni habari ya ukombozi. Biblia inatuambia tumekombolewa kutoka laana na tumekombolewa. Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza, tumekombolewa kutoka mauti. Hii ni mauti ya milele. Hii ni kutenganishwa na Mungu, na kwa sababu ya kufa kwa Yesu tumepatanishwa na Mungu tena. Kuko na upatanisho, tuko na amani ndani ya Kristo, na kwa sababu tuko na ushirika wakati kama huu, tunaweza muomba Mungu atujibu, tunaweza muita na atusaidie. Na kwa sababu tuko na ushirika, Mungu tutamuita, tutamuomba. Embu usikose kuomba, kwa sababu Mungu atakusikia katika mambo ile unapitia. Muamini Mungu. Jambo la pili, tumekombolewa kutoka magonjwa. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alipigwa mijereji ili tuweze sisi kuponywa, na kwa hivyo hata ikawa tuko na ugonjwa, tunaweza pata uponyaji ndani ya Kristo. Ni kumuita tu tupate uponyaji. Na jambo la tatu, jambo la mwisho, tumekombolewa kutoka ufukara. Biblia inasema alifanyika kuwa masikini tupate si tuwe sisi matajiri. Na kwa hivyo wakati kama huu tunaweza muamini Mungu ya kwamba ataweza kutana na mahitaji yetu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba Mungu atakutana na mahitaji yetu yote kulingana na utajiri wake katika utukufu. Na kwa hivyo tutamwamini mahitaji yale tuko nayo atakutana nayo, kwa sababu ametukomboa kutoka laana. Yeye ni El Shaddai, na El Shaddai inamaanisha ya kwamba yeye ni zaidi ya mahitaji yetu. Na kwa hivyo yeye El Shaddai ana nguvu ya kukutana na mahitaji yako yote wakati kama huu. Na kwa hivyo wadugu na wadada, tuangalie msalaba wa Yesu kwa msaada wetu ya kwamba Yesu atakutana na sisi. Na kwa hivyo tusikufe moyo, tumwamini, tumuombe, atatujibu. Na Mungu aweze kutubariki sana. Mungu wetu anaweza. Mungu awabariki sana.